Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hii duara, ili duara la dunia ya Manyanya, mkewe na Matilda, kwako unajifunza nini hasa kila unapowatazama?
Najifunza vingi. Najifunza kwanza kwa Manyanya amepitia vitu vingi.
Okay.
Ushaona eh? Mpaka amejaribu kumtengeneza mke wake, lakini mke wake ni mtu fulani ambaye hawezi kubadilika kwa the way anavyoishi pale. Lakini nimejifunza haya masuala ya mchepuko, kwa sababu kinachoendelea sijajua Vai anawaza nini sasa hivi. Ushaona, inaweza katengeneza zuri au baya.
Okay.
Kwamba kupitia Manyanya kuna vitu vingi nimejifunza mwanzo ndoa alipokuwa anaipambania, lakini sasa hivi tena habari za mchepuko naona tena Manyanya anazingua, naona kama sasa ananifundisha tena mimi, lakini kikawaida sio nzuri. Sio nzuri. Na pia Manyanya alipaswa kuita ndugu wa mkewe, akaa nao chini kama vile mwanamke alivyofanya, alivyotumia busara za mwanzo, umeona. Lakini kwa Mati naye sio vizuri pia, kwa sababu ni mume wa mtu, umeona eh? Kuna leo kuna kesho. Kwa sababu ili tuishi kijamii zaidi, jamii ipende uelewe na uishi mwenyewe, sio uishi na mume wa mtu.
Ni kweli.
Kwa unajifunza vingi sana hapo kwenye huu mnyororo wa dunia hapo.
Sawa sawa. Kwenye maisha yako ya kawaida ulishawahi kusalitiwa na mwanamke?
Nimeshawahi kusalitiwa.
Ilikuwaje?
Huyo huyo nilikuwa nakaa naye. Nilikuwa na for sure nilikuwa
Huyo hakuwa wako bwana. Huyo alikuwa wa kupita. Itakuwa upige alafu uache iende.
nakaa naye. Kama anaona interview yeye, angalia umenikela. Ushaona, nilikuwa nakaa naye, mwisho wa siku nalea, akaja akashika ujauzito, ujauzito umeenda, ujauzito mwisho wa siku nilipoachana naye, nimeachana naye na ujauzito.
Okay.
Nikasema basi nitalea, nitapambana huko napoenda kwenye sanaa huko nitakachokipata mimi nitakuwa natuma.
Lazima mwanangu ahusike kwa kitu nyingi.
Nikamtenge lazima usike. Lakini kila ninapomtafuta mtu fulani anachukia, roho mbaya, koma kunitafuta, kuniblock sana. End of the day nakuja kuambia kajifungua, lakini mtoto afanani na wewe kabisa. Naona kabisa hii ilikuwa labda pengine ni source ya mimi na yeye kuachana kwa haraka.
Okay.
Ya hivyo alinisaliti, ili ni pain sana. Nilisikiza nyimbo sana za Slay ndani, nimelia sana.
Du.
Lakini maisha hiyo tunasonga mbele kwa sababu lazima tujifunze.
Okay.
Naye pia na daraja lake zuri aliliandaa. Pengine aliona kutakuwa na sababu mbaya au ugomvi mbaya mbele baada ya kuja mimi kugundua. Kwa hiyo huenda alitumia fursa hiyo kama mwanamke. Anapambana.
Sawa sawa. Anafanyaje?
Anapambana.
Uliishi naye kwa muda gani huyo mwanamke?
Miezi 5 6 kama sikosei. Nakumbuka kwa mwezi wa 5 wa 12 tukaachana.
Mbona kipindi kifupi hivyo?
Basi tu nilisema kwa sababu mimi nilikuwa siishi na mtu. Lakini kuna mwanamke nilikuwa naishi naye, nikaja nikaachana naye, nikakaa kama miaka 2 hivi, nikaja nikasema namtafuta mwanamke ambaye nitafanya naye sanaa na yeye ni msanii. Vyote tunaendana. Nikisema naenda kambi aelewe, nikisema naenda wapi aelewe, naenda kushuti aelewe. Sometimes tunatoka tunaenda tunashuti wote, tunarudi wote.
Okay.
Lakini nilikuwa nahitaji nimpate wa kufanana naye.
Okay.
Lakini source kubwa ilikuwa ni hiyo. Mtonyo, sina kazi ya kufanya, na hayo masuala ya
Mashakazi mengine. Lakini ulikuwa unamtegemea mwanamke, ulitegemea asichepuke, alikuwa na biashara gani?
Huwezi amini, kuna hela mimi nilipata. Tukamfungulia saluni, akana pambana.
Okay.
Sasa wanawake wana ile chako changu chako, yani chako chetu.
Chako chake, alafu cha kwake yeye sio cha kwako.
So sasa hiyo mbaya kwa sababu kuna ile bana, mimi nakufungulia saluni, pambana, umepata 5,000, tunaweka pale 3,000, nimepata 2,000, mimi nimepata buku, tunapata 3,000 tunakula.
Hiyo hata mimi ninayo. Hata mimi ninayo. Okay.
Lakini kuna ile wewe una, wewe iko wapi?
Wewe ndio mwanaume.
Sawa, mimi ndo mwanaume lakini yeah, sasa nimekupa wewe upambane ili na mimi ni struggle vitu vingine nivipate ili tuweze kupambana.
Mwanaume anapaswa kujali familia yake.
Wewe umepata 200, nimepata 200, 400.
Okay.
Lakini wewe unapopata 400, siku mimi nimepata 200, siku nimepata wewe umepata 400, mimi nimepata 200, wewe 600, nimefeli, unataka wewe mimi nipate labda 500.
Okay.
Yaani mwanaume azidi sana. Sawa, mwanaume azidi sana, lakini kuna wakati kuna kukosa.
Sawa sawa.
Yeah, issue uvumilivu, kupeana idea, basi unafeli hapa, ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa.
Na maisha yaendelee. Sawa sawa. Nini hasa ulikuwa ukitazama kwenye hao wanawake zako ambao ulipata nafasi ya kwenda nao ukaachana nao kwa wakati mfupi kabisa?
Mimi nilitazama dini, Nitazama mwenye huruma, mwenye upendo, fighter, ushaona, mzuri hivyo, mwenye hofu na Mungu, mwenye kumpendeza kila mtu ambaye atakayemuona apendezwe naye.
Okay. Okay.
Vigezo vyote alikuwa anavyo.
Okay, lakini mwisho wa siku kaja akafeli.
Lakini siku ya nafikiri kuna mtu tu alimfelisha, akaona haina jinsi, ishamtokea, alishamkumba. Umwamba naenda kutoa kitu cha Kiarabu, lakini mtoto atakayekuja anaweza kasi nitaumbuka.
Sawa sawa, akaona aibu. Sawa sawa. Sawa, tuzungumzie mahusiano ya Mudy Muzungu sasa hivi. Una mahusiano?
Mimi sasa hivi na mahusiano, namshukuru Mungu.
Okay. Na ni mwanamke ambaye unafanya naye kazi ama sio huyo?
Yeye hajishughulishi kabisa na maigizo.
Okay.
Yeah.
Lakini yuko willing na chochote unachokifanya.
Yani yuko willing sana na anapenda sana ya.
Okay. Nini unajivunia kwa mwanamke wako?
Mzuri, fighter, ana huruma, ana upendo, ana care, unajua zile hivyo, yani ni mtu fulani ambaye hata nikiongea kitu akichekeshi yeye anacheka hivyo, na vitu vingi sana ambavyo mimi nilikuwa navihitaji.
Okay. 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 Okay.
Nafikiri dua nilizokuwa naomba usiku Mungu akanishushia, ushindi mwenyewe.
Ufanye uoe. Tuje tule ubwabwa.
Yeah, inshallah.
Mi wa kwanza kwenye ubwabwa. Mimi nitakaa kwenye sekta ya upakuaji. Kama familia.
Yeah, tuombe Mungu tu inshallah tutaoa.
Inshallah. Inshallah. Na ndio mwanamke ambaye umezaa naye labda?
Hapana, huyu sijazaa naye.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna mwanamke ambaye tayari umeshazaa naye nyuma.
Ila uzuri huu sasa hivi anampenda sana mwanangu.
Okay. Sawa sawa.
Hivyo.
Sawa sawa. Neno moja kwa mama wa kambo wanaoweza kulea watoto wao.
Ana kitu.
Nai.
Atafika mbali. Hilo ndio neno moja.
Sawa bwana, neno moja kwa mashabiki zako. Nini hasa unawaambia mashabiki zako sasa hivi?
Mimi nashukuru sana kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Mudy Muzungu, mashabiki ambao wanafuatilia Dunia, Baba Asma na timu nzima. Tunawashukuru sana kuanzia mwanzo mpaka hii hatua ambayo tumefika. Msikate tamaa, mzidi kutusapoti. Lakini pia kwa kuhusu Mudi pia na ndoto nyingi sana ndugu zanguni. Kwa hiyo na mnisapoti kwenye mitandao yangu na ndoto za kutangaza Tanzania, kutangaza East Africa, Africa nzima kupitia sanaa yangu. Nifanye collaboration na watu wengi wakubwa wa nje ya Tanzania, tuitangaze Tanzania kwa ujumla, ndani na nje ya nchi pia. Kwa hiyo mnisapoti sana kupitia mitandao yangu ya Instagram, TikTok, yote Mudy Muzungu. Nachokiposti msisite kucomment ninapokosea, msisite kucomment pia, napitia comment zile hata kama baadhi sijibu, ila zote huwa nasoma kitu gani niboreshe, kitu gani nifanye hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mungu azidi kuwapambania, lakini pia mpambane, mpate pesa, mtie mabando, hivyo kwa maisha yaendelea.
Maisha yaendelee. Sawa sawa. Moja, hili swali la mwisho kuhusiana na swala la Matilda, mlilipokeaje hili swala lake?
Matilda bwana ilitupokea kiugumu kwa sababu hali yake tu ile kama location anakuwa hajisikii vizuri, mara hawezi kusimama hivi, lakini ni mtu fulani ambaye director tufanye tu hivyo hivyo, lakini bicho akimwangalia hivyo kabisa, hapa hatutoboi. Mwisho wa siku ndo kama hivyo tupata taarifa bwana, subirini walau miezi kadhaa akae sawa, kwa sababu hawezi kusimama muda mrefu, sometimes atakuwa alia. Unajua kwenye sanaa kuna kulia, kushauti, kufanyaje. Kwa hiyo ilituchukua ugumu kwa sababu tulifikiria sasa ya Mati anatulia. Upande wa Mati unaangaliwa sana. Nafikiri ndo kiungo sana ya dunia pale ndo katikati ya. Kwa hiyo alikuja na wazo Bichwa, alitukalisha mimi na wasanii wenzangu kina Manyanya, jamani tunafanyaje hili swala? Tunafikiria haya, tukimleta Mati mpya hapa kuna kupata, kuna kukosa. Kuna watu watampokea vizuri, watu watampokea vibaya, inakuwaje? Ikabidi tu watu ambao tutangulia kwenye sanaa kina Lamata nao huwa wanafanyaga hivyo the way emergency zinavyowatokea. Tukapiga moyo konde, dunia ni kubwa. Tukisema tuistopishe maisha pia yataenda. Ushaona eh? Tupige moyo konde, tumtafute mtu ambaye anafanya vizuri, mwenye muonekano kama ule, walau uzuri. Ndio tukaja tukampata dada, walau ana kitu kwa sababu ameanza sanaa muda. Hata mimi mwenyewe before nianza kumwangalia kwenye TV. Kwa alivyokuja, alivyofanywa rehearsal pale, alivyopita fresh. Sasa watu sasa katika kupokea tulitegemea atapokea mazuri kwa mabaya. Kwa vyote tulijiandaa. Namshukuru Mungu, mwanzo ilikopo kidogo ilitikisa kwamba hatumtaki na mtaka Mati wetu ananyumbulika na nini, lakini Ni kama mpira tu, mnacheza fainali, Mayele tunamtegemea kaumia, lazima aje mchezaji mwingine kwanza. Mayele wanakaga pia wachezaji miezi 6. Ya yule golikipa wa Simba alikaa muda mrefu Manula, ushaona ehe, na tulikuwa tunamtegemea na anaokoa magoli hivyo. Kwa hiyo Matthew mpya kaja anafanya vizuri, watu washaanza sasa hivi, tunamshukuru Mungu, washaanza kumuelewa kwa mdogo mdogo. Mungu akijalia neema zake kwa Mati wa zamani, inshallah atarudi tena na tutaendelea tena nafasi nyingine kuendeleza tena dunia. Kwa hiyo ilikuwa ngumu lakini tulipiga moyo konde. Unajua kwenye changamoto lazima uingie kwenye changamoto ili ujifunze vitu. Next time tuna tamthilia nyingine tutajua namna gani ya kufanya, lakini hivyo.
Mimi niseme asante sana.
Asanteni sana, tuendelee kuenjoy, tujilambe.